Maiki hizi nimepewa mimi ili nimalize jambo hili, na ninamaliza kwa mtindo huu. Sheikh Jongo, ingekuwa ni chakula wewe tungekupa ule chakula kingi, kwa sababu uko mwisho nakupa, lakini kwa kuwa ni maneno tunakupa dakika chache. Sheikh Walidi, kwa sababu kumbukumbu bado ipo, nakaribia kwenye uzee, nakupa dakika nyingi kidogo, natoa dakika 15 zisizozidi. Sheikh Walidi zako 10, ukimaliza tumkaribishe mzee hapa, dakika za chanuawi zile extra time dakika 5, akikaa chini dua zako wewe 10. Nisikize mimi ndo kocha, wewe zako 10, mzee Jongo zake 5, zisivuke 15, akila la marhaba mingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ajili ya dakika hizo 10 nitambue uwepo wenu wote tukiongozwa na mzee wetu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi Mkwajongo. Mungu amhifadhi. Siku zote ukiyaona majambo yanayofanana kama haya yanayowekwa kwa ajili ya ambao hatuwaoni kwa macho na pengine washakawafu na tushawazika kwa miaka mingi, kama alivyosema kakaangu Sheikh Hamdani, maana yake ipo sababu na zile ndizo alizozitaja, lakini mimi nifupishe, ni mtu kujitambua. Tabu tuliokuwa nayo hivi sasa ni kukosa sisi kujitambua, na utambuzi naweza kuufupisha hivi ili usipate tabu katika huko kujitambua kwenyewe. Kwanza ni kujijua wewe ni nani. Pili ni kujua lengo la hilo kuwa wewe nani. Tatu, kujua tofauti ya thamani kati ya huu ulimwengu na akhera. Ukifanikisha hayo mambo matatu, wewe tutakuweka katika fungu la watu wanaojitambua. Wewe ni nani? Upo kwa lengo gani? Na hii dunia uliokuwa nayo na akhera, kipi katika viwili hivi kwako chenye thamani kushinda kingine? Narudia kwa mara ya tatu. Tukiondoka hapa, twende tukajitambue sisi ni nani. Kwa nini sisi ni nani? Kwa sababu wapo wenzetu wengi ambao nao pia ni viumbe, wana roho, wana miili, na wapo hapa kwa ajili ya malengo yao. Cha pili, lengo la kukaa kwako ulimwenguni umelijua na umelitekeleza. Ukiona Sheikh Adam tumemkusanyikia, alilijua na akalijua lengo lake, na wallahi akalitekeleza kwa kiasi alichomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukimwona kama Sheikh Yahya aliyotukusanya hapa na tumeitikia, mimi najua watu wengi hapa hawajawahi kumuona Sheikh Adam, labda muone katika picha hizi. Hiyo picha yake, lakini yeye mwenyewe wengi hapa ukiwacha wachache tuliokuwa sasa hivi hatujamuona, lakini kumbe siri, kwa sababu alijitambua akatekeleza lengo. Baada ya kulijua akatuachia mtoto wake Yahya, anaenda huko anarudi Alivyotuambia njooni kwa ajili ya mzee wangu, wote tumekuja. Alwaladu sirru abihi. Kwa hiyo namaliza dakika hizi, twendeni tukatekeleze malengo na majukumu ulioletewa hapa ulimwenguni. Wewe ni nani? Ni binadamu, sawa. Lengo lako katengeze vizuri kibao cha rangi, kanyooshe vizuri kama wewe mpiga pasi kanzu za watu, kajenge vizuri kama wewe ni fundi muwashi, na kafundishe vizuri kama wewe ni mwalimu watoto wa watu, katibu vizuri kama wewe ni daktari afya za watu. Hayo yatakutosha wewe. Sisi ukiondoka tutakutaja tu, tutakutaja tu. Lakini ukikosa hayo, baada ya kuwa hujajijua wewe ni nani, ukaona wewe na paka ni sawasawa, basi kama paka anavyozikwa akatupwa, na wewe utatupwa. Haitosaidia kuzikwa mwenye nguo wala kwenye suti, haitosaidia. Itakuwa wewe na alizikwa mbali sawa sawa tu, haitosaidia kwa sababu ulijiweka nafasi ya nyau, kujiweka nafasi ya binadamu mwenye malengo anayotakiwa kufikiria. Lakini cha mwisho, lazima ukajue dunia hii na akhera kipi kina thamani zaidi kwako. Mtihani tuliokuwa nao sisi bwana, tunaiona dunia ni zaidi ya akhera, na ndio maana kila tunachokifanya, kila tunachokifikiria, kila tunachokilenga ni kwa ajili ya ulimwengu tu, watu watuone, watu watutaje, watu hivi. Mimi hata hapa kama umekuja kwa ajili ya nione Sheikh Yahya Vumbi, shafeli full completely. Atakuona, atafurahi, mambo yako yataisha hapa hapa. Kule akhera hakuna. Tanguliza akhera katika kila kitu, kingine kifanye ni sababu. Kingine Sheikh Yahya ni sababu ya sisi kupata akhera yetu. Cha mwisho kwa umuhimu, jana nilisema kule katika namaliza Sheikh Mziwanda, jamani, dunia inafika mwisho huku na tumeona na tumeyasikia yaliyotokea baada ya kupoteza ndugu yetu Sheikh Muhammad Idi Muhammad Azibui. Ni ndugu yangu sana, isitoshe nimelala naye kitanda kimoja miaka 13, kitanda kimoja cha kimadrasa miaka 13. Juzi baada ya kufa kwake nilichukua picha tuliopiga 1986 nikairusha mtandaoni baada ya kuicrop, kisha nikaiachia, nikaandika pale chini, sikiliza hii, nikaambia Mungu akurehemu ndugu yangu, hakika umetekeleza ulichotumwa na mwamba, tangulia na sisi tunakuja. Picha nikaipa. Wengine mpaka leo wananitumia mimi ile picha kwa kudhani imetolewa huko. Jamani, nayo mie mwenyewe kwenye simu nimeituma mimi, usipate tabu kunigusia, ione tu alafu iache. Lengo langu kuonyesha miaka hiyo tulikuwa vile, leo tuko hivi. Katika watu walioumia kwa kifo kile, mie nasema kingine cha ajabu, usisikitike, mie ndo nilomkutanisha na marehemu Sheikh Juma wa Mnyamani. Mimi Sheikh Yahya Sheikh sawa, mie ndo Sheikh Muhammad Idi Muhammad akija hapa miaka ile ya 90 alikuwa na kaka yake baba mmoja, baba akikaa Manzese Misufini, chumba hiki kimoja, akilala tena kwa mzee Alhadi na Bibi Jakazi Magomeni na mimi kitanda kimoja. Baadaye mji ukawa tena lazima tuingie hivi, huyu atoke huku. Watu wazima hawa wanasema utoto mwana makusanya, ukuu mwana matawanya. Mkiwa watoto mnakuwa kitu kimoja, mkiwa watu wazima Mtawanyika. Huyu yuko Kariakoo, mwingine yuko Lamu, mwingine yuko Manzese, mwingine yuko wapi. Ndio hali ya dunia ilivyo. Utoto mwana na kusanya, ukuu mwana na tawala. Ndio maana kuna watu wewe umemaliza nao primary, hujaonana nao miaka hiyo mpaka leo. Juzi nimekuja huku Buguruni, tangu nilipomaliza Uhuru Mchanganyiko miaka ile, nimekutana na kijana mmoja Hamisi, hebu simama kidogo, Sheikh Hamisi Kikopa, simama. Sheikh Jongo, kwa faida yako, mimi na Sheikh Hamisi Kikopa darasa moja la kwanza mpaka la saba tulikuwa B, kutwa tukipigana na huyu. Alikuwa na dada yake anaitwa Mariam Kikopa, Mungu amrahamu. Nasema haya kuonyesha umbii wangu Dar es Salaam, eh? Sikubahatisha, eh? Nilikuja huku juzi nikakutana na Salum Jiwe huko huko Buguruni. Mwenzangu ndio hiyo ukuu mwana matawanya. Mimi nimetoka Kisheshe, yeye katoka mjini. Alikuwa ananingojea kwenye gari, wakina Sharifu anamfukuza. Nikamwambia muacheni, hamumjui, mimi namjua. Nikaingia naye kwenye gari tukatoka. Sasa tufike pahala tujue kwamba Sheikh Mziwanda leo tuko pamoja, lakini tutaachana tu. Ahbib habibaka yawman ma asa an yakuna baghidhaka. Hapa tuwe wengi wa kusameheana, wengi wa kudhaniana wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala.
Na kwa sababu hii, licha ya kuwa tumelaumiwa sana kumwombea dua sana Sheikh Muhammad Idi na wale ambao wao wamefurahishwa na kifo chake, lakini na wao watu wengine watakuja kufurahi na vifo vyao. Hili halina kukwepa. Kama unafurahia kifo cha Muhammad Idi kaondoka ndio umegomboka, ujue na wewe kesho kutwa watakugomboka watu, tena watakukomboka hata kuku ambao ulikuwa unatarajia wachinje, watakugomboka, kwa sababu bado aya ile ina tahadi na mpaka siku ya Kiyama, ile kullu nafsin dha'iqatul maut, ile ni tahadi ambayo mpaka Kiyama ile lazima kila nafsi itaonja mauti. Sote sisi washabiki wa Muhammad Idi mauti, na wale waliokuwa wanamchukia Muhammad Idi, inawezekana wengine wakaanza kutangulia kesho, wasije wakasema nimewaroga. Ahadi zao maana wengine vinywa vyetu hivi wakasema ana kinywa nuksi yule, unaona maneno ala ahadi yake. Mimi sina nuksi humu, mimi nina meno yaliyooza tu ambayo siwezi kutafuna nyama vizuri, nitakuwa na nuksi wapi? Kwa hiyo kwa kuwa leo tumemkusanyikia Sheikh Ali Nyeta, Mungu amsamehe sana na amweke mahala pema peponi, lakini Mungu amimine baraka kwa hawa vijana aliowaacha wakiongozwa na Sheikh Yahya Idi. Mungu amimine baraka ili tuweze kuja mara nyingi tu mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini pia lawama hazikuishia hapo, tumetukanwa kwa nini tumemwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Ile klipu bado inasema hivyo, tumemwombea rais. Wallahi alazim, huyu mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doktora Samia Suluhu Hassan, hakuna rais ambaye anayestahili kuombewa sana kama yeye. Wallahi alazim, hili wanalijua watu wote wa dini zote, wanajua hichi ninachosema. Tutakuombea na mama, alhamdulillah, Mungu amemjalia ameshinda na atashinda. Huyu mama ameshinda, na mimi ushindi wake mkubwa ninaouthamini sana Lile gogoro la bandari pale ambalo watu walilianzisha lile na kutaka kumfanya arudi nyuma, na mama akakomaa kafanya la mama, bandari sasa inazalisha. Ndivyo wanavyotuambia vyombo vya habari, wanatuambia mimi naingia kule, la sivyo wanatuambia vyombo vya habari. Kashinda na kashinda mambo mengine mengi, kashinda. SGR ni ushindi wake, na madaraja ya kwenda wapi wapi ameyamalizia, anayamalizia ni ushindi wake. Lazima tumpe maua yake na atashinda, na insha Allah tutamkabidhi maua ya kushinda katika awamu inayokuja. Lakini ushindi wenyewe na ubani mkononi. Mzee mmoja atie ubani hapo pale, uko wapi ule ubani? Kile kitezo kiko wapi? Lakini sema Fatiha we mzee.
Fatiha.
Tusome sote Fatiha hiyo kwa ajili ya mama, tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim waladdallin. Amin. Hii sura hatutii mkono, tunawaachia malaika waibebe mpaka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, awaambie na majini wazuri wazuri wale unaosikia kwamba waibebe mpaka kwa Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Waambie waja wako hawa wametoka kumwombea rais wao, mama wanamuombea. Mungu asema anataka nini? Anataka ushindi. Mungu akiwauliza malaika wanataka nini? Sema tunataka ushindi, mama ashinde. Kwa sababu mama akishinda ndio tumeshinda. Mama akishinda ndio tumeshinda. Kwa hiyo wale ambao wanatulaumu kwa nini mnamuombea mama rais huyu sijui nini nini, wallahi ndio tunamuombea. Mmetaka tunamuombea, hamkutaka tunamuombea. Mutu bighaidhikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawashukuru nyote kwa kupokea kwa mapenzi mwaliko wa Ni'matur Ridha chini ya kaka yangu Sheikh Yahya Vumbi. Amenambia maiki hii pokea wewe, toa shukurani, fanya dua na kila kitu mchele. Kwa hiyo tunakushukuruni nyote pamoja na viongozi wetu. Allah aturejeshe salama majumbani kwetu. Lakini kupitia hili la kumwombea shehe huyu na ndugu zake na mashehe wengine, basi nasi wasamehewe wazazi wetu na mashehe zetu na ndugu zetu. Allah ajalie makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na wala asifanye makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Awakunjulie makazi yao, atusamehe nasi na azikunjue nyoyo zetu kwa mapenzi, atuondolee hasadi na magomvi, azijenge nyoyo zetu ziwe katika imani ya kweli, atuondolee vumbi na chembechembe la unafiki na ukafiri. Lakini pia ikifika siku yetu ya kuondoka, Allah atujalie tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. In kanu muhsinina fazid fi hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz an sayyiatihim wa raqihim birahmatika al-ardi hatta tab'athahum ila jannatika ya ghafuru ya rahim. Ilahana wa maulana anta tajidu man tu'adhibuhum ghayrahum wa hum la yajiduna man yaghfiru lahum dhunubahum wa khatayahum siwaka ya maulana. Waj'al allahumma ma'wahum fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a wa ati kutubahum biaymanihim ya rabbal alamin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkao wa mchele.